Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Daniel Akiro Ayo. Niko na kijana hapa wa kaka yangu anaitwa Johnson Saria Ayo. Huyu kijana alipata shida wiki mbili zilizopita nyuma ya kichwa. Alikuwa na kichwa kikimuuma bila kukoma ndani ya wiki nzima na wiki ya pili pia. Kikawa kimempeleka mpaka anaenda kuwa kama vile kinamchanganya akili. Mimi naona nitaongelea tu kwa hapo, lakini safari ya hiyo shida ilianzia mbali.
Wangapi wanamkumbuka kijana huyu? Wangapi wanakumbuka kijana huyu? Labda kama ukumbuki, siku ya Jumapili kijana huyu ameletwa hapa na alikuwa ni mauti kabisa. Lakini mnaona hali halisi ilivyokuwa hapa. Kwa ni kitu kigumu sana. Unaweza kumuona. Anaumwa nini?
Anaumwa na kichwa cha muda mrefu kidogo, kama wiki nzima sasa, ambacho kinamnyima nguvu, yani muda wa wiki moja sasa
Kinamuuma mpaka kinakosesha nguvu.
kabisa.
Anaitwa
Anaitwa Johnson Saria.
Johnson Saria. Hii sio kichwa cha kawaida. Huyu kijana kuna nguvu za giza zinazomfuatilia kutaka kuondoa hai wa maisha yake. Sio kafara. Ila kuna mama yake, sio mama mzazi, mama aliyemlea.
Ndio.
Ni sawa?
Ndio.
Amempeleka kwa mganga kuweka rahani kama shamba.
Ndio.
Wakasema maana nia ya adui alipoenda kwa waganga hao ni maagent. Nia yao ya adui wanataka ilikuwa kupeleka nafsi za watu, damu za watu. Kwa hiyo wakawa kipindi hiyo wanafanikiwa, wanafanikiwa, wanafanikiwa. Sasa mambo yamegeuka. Sasa kwa kuwa mambo yamegeuka, upande wao kuna ndugu zenu wengi ambao wanamtumikia Mungu. Sasa kwa kuwa mnamtumikia Mungu, zile nguvu walizokuwa nazo kwenye familia kuwa juu wameshushwa. Na nisikiliza. Kwa kuwa wameshushwa, kinachotokea nini? Sio wao sasa, ni wale waganga wanadai, mbona hawa hawaleti tena sadaka? Mbona hawakuji kurenew mkataba? Kwa hiyo kilichotokea nini? Kinachotokea, nguvu za kuzimu kupitia wale waganga zinataka kumchukua huyu. Na baba yake mzazi wa huyu analia. Anamwambia Mungu, hata kama niliendaga kwa waganga, hata kama nimefanyaga ushirikina, naomba mtoto wangu asife. Omba rehema juu ya kijana huyu, kitu cha kwanza. Mwambie Mungu rehemu. Mwambie Mungu samehe. Mrehemu Bwana. Unaona mauti kabisa. Angalia mauti ilivyo. Kama hujuagi mauti. Ile mauti. Baba, kwa rehema zako zilizo za milele nakataa mauti. Mauti ondoka. The mighty name of Jesus.
Nani angetutoa humo? Humo? Nani angetutoa humo kama sio wewe Bwana?
Mpe Yesu makofi. Wewe ndio Bwana Johnson?
Ndio.
Oh. Huyu ndio Bwana Johnson, Mungu amemwepusha na mauti. Sasa katika hali hiyo uliyokuwa nayo na Mungu amekufungua, una neno gani la kusema
Cha kusema nasema asante kanisa kwa maombi yenu na kumshukuru Mungu.
na kumshukuru Mungu kwamba amekufungua na sasa uko huru?
Na sawa niko huru.
Oh. Mpe Yesu makofi kabisa. Simama, mpe Yesu makofi Bwana. Wakati ulipoletwa hapa kanisani ulikuwa unajitambua? Wakati ulipoletwa kanisani ulikuwa unajitambua?
Hapana.
Hata ulikuwa hujitambui.
Nilikuwa sijitambui.
Kwa hiyo hujajua nini kilichokuwa kinaendelea.
Nilikuwa sijui.
Oh.
Nimekuja kupata fahamu Jumatano
Jumatano ndio ukapata fahamu.
ndo nilipata fahamu vizuri.
Oh. Mungu akimekutetea. Alifika mahali mauti kabisa. Ndio maana uliona hicho kipande kabisa.
Lakini madhabahu huwa inaamua hatima ya wanadamu. Umenielewa kitu nimesema? Kama ujuagi, nimekuambia madhabahu ndio inaamua nini. Watu wengine walikuwa wanafikiri huyu ndugu atakatia roho hapa. Huwezi kukatia roho hapa maadamu umeingia mahali hapa. Hakuna. Hakuna. Una neno gani la kusema ndugu yangu? Naona unatoa na machozi kwa sababu wewe ndio ulikuwa unashuhudia na umebeba mzigo huu.
Neno linalosema hapa tuna wakili, wakili wa Mungu.
Ndio. Amen.
Maana yule nasema tuna wakili hapa ambaye anatutetea. Yule wakili wa shetani alishindwa.
Yesu ni wakili wetu, mpe Yesu makofi.
Amen.
Asanteni sana. Baba, naomba utunze uhai wa kijana huyu na malipizi awaye yote yasipate nafasi juu yake. Mfunike atokapo na ingiapo, mlinde, mstawishe Bwana, mzingire usiku na mchana, na baraka ziwe pamoja naye. Awe mtu wa baraka siku zote katika jina la Yesu. Amen. Amen.